Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Ndugu yangu Muislam, Imam Shafi anasema kwenye shairi lake, da'i al-ayyama taf'alu ma tasha'u wa tib nafsan idha hakama al-qada'u wa kun rajulan 'ala al-ahwali jaldan wa shimatuka as-samahatu wal wafa'u yughni bis-samahati kulla 'aynin faqad 'aynin yughnihi ar-rakha'u idha ma kunta dha qalbin qanu'i fa anta wa maliku ad-dunya sawa'u wa man nazala fi sahatihi al-manaya fala ardi taqihi wala sama'u wa ardu Allahi wasi'atun walakin idha nazala al-qada'u dhaka al-qada'u. Imam Shafi anasema da'i al-ayyama taf'alu ma tasha'u, iache masiku yafanye yanavyotaka, ziache siku ziende kwa kadri zilivyokadiriwa na Allah. Watib nafsan, tuliza nafsi yako. Idha hakama alqada'u, pindi hukumu ya Allah ikishuka, tuliza nafsi yako. Matatizo utakayopata, tuliza nafsi yako. Washaimatuka samahati wal wafa, tabia zako ziweza kusamehe na kutekeleza ahadi. Yughni bisamahati kulla ainin, ukifanya hivyo basi utatosheka na kila kitu ambacho unakiona. Faqad aini yughnihi raha idha ma kunta dha qalbin qanu'i, ukiwa na moyo wenye kukinai, fa anta wa maliku dunya sawahu, wewe na wale mfalme aliyemiliki dunia yote mnakuwa sawa. Kwa sababu gani? Umepata moyo wenye kukinai. Idha ma kunta dha qalbin qanu'i, ukiwa na moyo wenye kukinai, fa anta wa maliku dunya sawahu. Wa man nazala fi sahatihi almanaya, na ni nani atakayeweza kuyazuia mauti? Fala ardhi taqihi wala samau, sio ardhi wala sio mbingu inaweza kuzuia mauti. Fala ardhi taqi wala samau, si ardhi wala si mbingu. Walakin wa ardullahi wasi'atun, na hii ardhi ya Allah ni pana. Walakin idha nadhara alqada'u, lakini linapokukuta tatizo, dhaqa alqada'u, hii ardhi unaona ndogo kama vile boksi la kibiriti. Kwa sababu gani? Umepatwa na matatizo. Lakini kama hujapata matatizo, ardhi ya Allah unaona ni pana sana, lakini linapokukuta tatizo, ardhi ya Allah unaona ni ndogo kama vile boksi la kibiriti. Na ndio maana unamuona mtu anapofika na matatizo anatamani achimbe shimo kaburi na ajifikie, apotelee mbali. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya matatizo yaliyomkuta. Sasa ukiwa na matatizo hayo, basi mkimbilie Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ndio maneno ya al-Imam Shafi'i Muhammad ibn Idris. Mwenyezi Mungu amrehemu, Mwenyezi Mungu amuiradhi huko, Mwenyezi Mungu amlipe pepo iliyokuwa ya Firdausi al-A'la, na sisi pia Allah atufufue siku ya Kiyama tukiwa pamoja na watu hao wema insha Allah. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.